Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, wengi mnafahamu kwamba muswada wa sheria ya mabadiliko ya vyama vya siasa umepitishwa bungeni pale mjini Dodoma, ambako sasa watu wengi hasa wapinzani wanalalamikia jinsi ambavyo wanaona kuna kasoro na dosari kadhaa kwenye muswada huo ama sheria hiyo ambayo tayari imeshapita. Sasa nguvu za kimamlaka zilizowekwa kwenye sheria ya vyama vya siasa na kupigiwa chapuo na baadhi ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi CCM zinaelezwa kwamba zinaweza kutumika kuwashughulikia baadhi ya wanasiasa mashuhuri wa upinzani na hata wale wa kutoka chama tawala. Miongoni mwa wanaotajwa kuwa wahanga wa kwanza wa sheria hiyo ni Tundu Lissu, mbunge wa Chadema katika jimbo la Singida Mashariki, na mwanasheria mkuu wa chama hicho ZITTO Zuberi Kabwe, mbunge wa Kigoma mjini na kiongozi wa ACT Wazalendo, NAPE Nnauye, mbunge wa Mtama CCM, na Hussein BASHE, mbunge wa Nzega kupitia CCM. Hakuna shaka kuwa ZITTO, Lissu, NAPE na BASHE na wengine wanaofanana nao wakiwemo watetezi wa haki za binadamu wanataja kuwa watakuwa wanaathirika zaidi kwenye sheria hiyo kandamizi. Kabla ya kupitishwa kwa sheria hiyo bungeni mjini Dodoma tarehe 29 Januari, kuliibuka msuguano mkubwa na wa waziwazi kati ya baadhi ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi CCM na wale wa upinzani. Pamoja na vifungu vingine vigumu vilivyomo kwenye sheria hiyo, tishio kubwa la demokrasia kifungu cha 21 hii ndiyo kinaweza kutumika kuzima sauti za wakosoaji wakubwa kwa serikali. Kwa mujibu wa kifungu hicho, msajili anaweza kusimamisha ushiriki wa mwanachama yote wa chama chochote cha siasa kufanya kazi za siasa, kwa maana ya kumuondoa kwenye ulingo huo. Maisha ya kisiasa ya Lissu, ZITTO, NAPE, BASHE na wengineo wanaofanana na wengine wanaikosoa serikali yanaweza kuishia njiani kupitia kifungu hicho. Msajili wa vyama vya siasa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mteule wa mwenyekiti wa chama hicho. LISSU, ZITTO, BASHE na NAPE wamekuwa mwiba kwa serikali ya Rais John Pombe Magufuli tangu kiongozi huyo aingie madarakani Novemba 2015. Kimetungwa sheria nyingine hiyo. Kwa sasa LISSU yuko nchini Ubelgiji anakotibiwa majeraha ya risasi yaliyotokana na shambulio lililofanyika nje ya viwanja vya bunge mjini Dodoma na wanaoitwa watu wasiojulikana. Mara kadhaa LISSU na ZITTO wamefunguliwa mashtaka kadhaa mahakamani, huku NAPE akiondolewa kwenye uwaziri katika mazingira ambayo pengine wengi waliingia kwenye msuguano mkubwa kwa kutaka kufahamu nini kiini cha tatizo hilo. Aidha, ZITTO na LISSU wamekumbana na adhabu kadhaa bungeni kutokana na matamshi yao dhidi ya serikali ama bunge lenyewe. Maisha yao ya kisiasa yanaweza kuwa mabaya katika kipindi hiki. Sakata la kuzuiliwa ndege aina ya Bombardier nchini Canada ni miongoni mwa mambo ambayo LISSU alisimama na kuibua mjadala mpana hapa nchini. Bombardier hiyo ilinunuliwa na serikali nchini Canada ilikamatwa na kampuni ya Styling Civil Engineering Limited kufuatia amri ya mahakama ya kimataifa usuluhishi wa migogoro. Amri hiyo ilitolewa mwaka 2010 na iliitaka serikali kulipa kampuni hiyo hadi dola ya za Kimarekani milioni 38 sawa na shilingi bilioni 88 za Kitanzania. LISSU amekuwa na kauli ngumu ambazo zinaweza kusababisha kuonekana mwanasiasa huyo tofauti kidogo na miaka mitatu iliyopita aliibuka na kauli ya dikteta uchwara, jambo ambalo lilimsababishia kufikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kosa la uchochezi. Pamoja na matukio mengine ya huko nyuma na ya nje ya nchi, LISSU ameendelea kusigana na serikali kutokana na kuzungumzia mwenendo wa serikali ya awamu ya tano, huku serikali nayo ikimjibu. Akiwa huko Ubelgiji, LISSU amekwaruzana na Spika Job Ndugai kwa kumtaka arejee nyumbani na kuendelea na wajibu wake wa kibunge. Yeye LISSU anasema bado yu mgonjwa. Hata hivyo, katika bunge hilo Ndugai anaweza kuamua lolote juu ya mbunge LISSU. ZITTO naye amekuwa mwenyeji kwenye mahakama mbalimbali nchini. Akikosekana mwezi huu, basi mwezi ujao anaweza kushtakiwa akiwa Dar es Salaam ama popote ndani ya mipaka ya nchi. ZITTO huyo ndiye aliyeibua sakata la shilingi trilioni 1.5 ambazo hazikuonekana matumizi yake katika ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG mwaka 2016-17. Sakata la shilingi trilioni 1.5 liliibua serikali ambako katika nyakati tofauti walitoa matamko ya kupinga madai hayo na kwenda mbali zaidi na kutoa ufafanuzi kuhusu mahali zilipo fedha hizo, ikiwemo kutumika katika hati fungani. Hoja hiyo ya ZITTO bado haijapata majibu, na katika bunge hilo la sasa serikali inaendelea, pengine itaeleza nini kiini cha fedha hizo. ZITTO anaendelea kusota mahakamani akihudumiwa kwa makosa, akitumiwa kwa makosa 3 ya uchochezi. Lakini undani zaidi ni kwamba muswada huu wa sheria ya vyama vya marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2018 ulijadiliwa na kupitishwa bungeni, huku kambi rasmi ya upinzani ikipinga mambo 12 yaliyowasilishwa na serikali na kamati ya bunge ya sheria na katiba ikija na mambo 7. Aliwasilisha muswada huo uliokuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, vijana, ajira na watu wenye ulemavu Jenista Mhagama. Sema kifungu cha 12 cha 15 kinakusudia kuweka kifungu kipya cha 10B ili kumpa msajili vyama vya siasa mamlaka kwa chama chochote cha siasa wakati wote. Amesema lengo ni kuhakikisha chama kinakuwa na sifa za usajili wakati wote na uhai wake na kuendelea kueleza bayana mamlaka ya msajili kuhakikisha muda wote utekelezaji wa sheria ya vyama vya siasa na kuhakikisha kila chama kinazingatia kutekeleza masharti ya msajili. Vile vile waziri huyo amesema mswada huo unalenga kuweka kifungu kipya cha 11C kinachoweza masharti ya utaratibu wa vyama kushirikiana. Amesema lengo ni kuhakikisha vyama vinaanza mazoea ya kufanya ushirikiano kiholela ili kuviepusha kuvunja sheria zingine za nchi. Kwa hiyo mswada huo bwana una mambo mengi, lakini miongoni mwa watu waliozungumza kuhusu swala hilo ni pamoja na msemaji mkuu wa kambi ya upinzani bungeni katika ofisi ya waziri mkuu Esther Bulaya, ambaye anasema walisikitika mswada huo umekuwa ni rafiki kwa vyama, si rafiki kwa vyama vya siasa. Bulaya amesema dhana kuu ya mswada huo ni kumpa msajili vyama vya siasa nguvu kubwa ya kuingilia uendeshaji wa chama na hadi kuwavua wanachama viongozi wake. Nguvu hii inapitiliza na inampa uwezo zaidi ya ule ambao uko katika vyama vinavyotoa kwa wanachama na viongozi wake. Anasema msajili ni mlezi wa vyama. Katika hili tunatarajia angalau alete mswada ambao utaweza kutatua migogoro baina ya viongozi ndani ya vyama, baina ya vyama na baina ya vyama na serikali au tume ya uchaguzi. Mheshimiwa Spika, kuanzia mwanzo wa mswada katika vifungu vyote vinavyotoa adhabu hakuna kifungu chochote kinachotoa haki ya kusikilizwa na haki ya kukata rufaa pale mhusika anapoona kuwa atendewe haki. Tukumbuke kuwa haki ya kusikilizwa na kukata rufaa hii haki ya msingi kwa mhusika. Bulaya amesema kifungu cha 3C cha mswada huo kinatoa mamlaka kwa msajili wa vyama vya siasa kuingilia mfumo wa uchaguzi wa ndani ya chama, ambacho jambo ambalo linapunguza uhuru wa vyama kufanya uchaguzi bila mashinikizo kutoka katika ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Kwa sababu hiyo, kambi rasmi ya upinzani inapendekeza kifungu hicho kifutwe na badala yake msajili awe na jukumu la kukuza demokrasia na utawala bora ndani na miongoni mwa vyama vya siasa. Kwa maana hiyo, kifungu hicho kisomeke kama ifuatavyo: to promote democracy and good governance within and among political parties, alisisitiza Esther Bulaya. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha comment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.